Mtazamaji, mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online, na leo tupo katika mahafali ya chuo cha Sanjaranda tawi la Gongali pamoja na Meserani, ambapo kumefanyika mahafali ya pili ambapo wanafunzi 25 wameweza kuhitimu hasa kwa ngazi ya cheti masomo yao ya theolojia. Katika mahafali haya ya siku hii ya leo, mgeni rasmi alikuwa ni askofu wa kanisa la FPCT jimbo la Arusha, Mchungaji Ayubu Muna, ambapo pia amewahimiza wahitimu kuweza kutumia elimu waliopata hasa kuleta matokeo chanya ndani ya kanisa. Lakini pia walimu ambao pia wameweza kutoa mafunzo hasa kwa wanafunzi hao, akiwepo mkuu wa chuo cha Sanjaranda Bwana Elibariki Chima, wamehimiza wanafunzi hao kwamba kupata cheti sio mwisho wa kusoma, bali wanatakiwa kuongeza elimu waliopata ili basi waweze kuleta matokeo chanya ndani ya kanisa. Baadhi pia ya wahitimu ambao wamehitimu kwa siku hii ya leo wameahidi kwamba elimu waliopata kupitia chuo hiki italeta matokeo chanya ndani ya kanisa. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Ya tutakuwa tumesimama ya tukiwashangilia namna hiyo wanapoingia, wamependeza namna hiyo. Tusimame wote tuweze kuwapokea na tuendelee kuwashangilia. Kila aliyekaa ukumbini kisha umesimama tunapopokea waheshimiwa wanaohitimu hii siku ya leo. Tunapokaribisha askofu aliyekaa, wote msimame na tutakuwa tunawashangilia wanapoingia. Na
Leo ni siku ya kipekee katika maisha yetu kama wahitimu wa mahafali ya pili ya Chuo cha Biblia Sanjaranda tawi la Gongali na Meserani. Tunatoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufikia hatua hii muhimu. Ndugu mgeni rasmi, risala hii imegawanyika katika sehemu kuu tano. Sehemu ya kwanza ni utangulizi, sehemu ya pili historia fupi na mafanikio, sehemu ya tatu ni changamoto, sehemu ya nne ni mapendekezo na sehemu ya tano ni hitimisho. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa Mungu kutupa neema ya kufikia siku ya leo. Tunakushukuru wewe pia na kamati yako ya jimbo kukubali kuungana nasi katika mahafali ya wanafunzi wa vyuo vyetu vya Biblia Gongali na Meserani. Pia tunakushukuru mkuu wa chuo cha Sanjaranda na wasimamizi wa matawi Gongali na Meserani kwa kuanzisha matawi haya na kuyasimamia vizuri. Vile vile tunatoa shukrani zetu kwa makanisa yetu, walimu na wafanyakazi kwa kila mmoja alivyojitahidi kutufanikisha katika masomo yetu. Historia fupi na mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, vyuo vyetu vilianza kwa pamoja mwaka 2023 vikiwa na jumla ya wahitimu 28, kati yao Mei 26, K ni wawili. Wote wamehitimu kwa kiwango cha cheti. Ndugu mgeni rasmi, lengo la kuanzishwa kwa vyuo au matawi yetu ni kuandaa viongozi kuwafikia mataifa kwa injili ya kulijenga kanisa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Pia inatusaidia kusogeza huduma karibu na jamii iliyopo mbali na vyuo mama vya FPCT. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka huu 2024 tuna jumla ya wahitimu 25. Karatu Gongali Mei 12, Mei 11 na K 1. Monduli Meserani 13, Mei 12 na K 1. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka hii miwili Tumefanikiwa kuwa na wahitimu 53. Haya ni mafanikio makubwa kwa kanisa letu la FPCT kupata watumishi wenye taaluma ya neno la Mungu, yaani theolojia. Vile vile tunashukuru jimbo la Arusha kwa kutupatia walimu wenye uzoefu na uweledi katika ufundishaji. Aidha, tunaomba makanisa yetu ya mahali katika jimbo kuhamasisha wanawake kujiunga na elimu ya theolojia ili idadi yao iweze kuongezeka katika vyuo vyetu vya Biblia, kwani katika miaka miwili waliohitimu idadi yao ni 4 tu.
Tunawapongeza kwa sababu tuna hakika mafunzo mlioyapata hapa ni ya msingi yanayoweza kukuweka kwenye level moja pamoja na Wapentekoste wengine na hasa FPCT popote katika nchi hii. Maana cheti hiki hakitolewi cha Nangongali au Meserani, kinatolewa na chuo kilichotambuliwa na FPCT. Naomba tuwapigie makofi hawa ndugu kwa kukubali kuja hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu tena kwa kuwalinda hawa wanafunzi au wahitimu ambao wanaenda kuhitimu leo. Kukaa mwaka mzima sio kazi ndogo, na kuwa darasani inakunoa, inakushape, inakubadilisha. Ningewauliza hapa mngeniambia kabla hujaja na leo unapoondoka ni mtu mwingine, ingawa ni yule yule na jina lako ni hilo hilo, lakini umebadilishwa. Kwa kweli ni gharama kubwa umelipia. Wengine wameacha kazi zao zimeharibika, lakini kwa ajili ya Bwana. Na ninaamini Mungu mliyejitoa kwa ajili yake atawabariki na kuwazidisha ili muweze kufanikiwa zaidi. Kwa kweli tunawashukuru sana uongozi wa jimbo. Kama mlivyosikia wenyewe, mafunzo haya katika vituo hivi kwa mwaka tunatoa zaidi ya milioni 12 kusapoti hivi vituo. Kwa hiyo kuanzisha vituo kama hivi, mkuu wa chuo unahitaji uwe na ubavu. Usione majimbo mengine yamepiga kimya. Milioni 12 inaondoka hivi hivi. Nani atakubali? Lakini mimi nawashukuru sana viongozi wenzangu, tumejinyima. Hiyo ilikuwa ni posho yetu eti. Tungeikula sisi tukasema hapana, wakale wanafunzi wetu. Mimi naona kwamba tumeamua kugharamia. Hakuna maono ya bure. Lazima ulipie gharama. Na sisi nitasema hata tunapokuwa kwenye mkutano wa wachungaji, tangu tumeingia sisi na mimi kama mtumishi wenu nilishikia ni heri kuwekeza kwa watu kuliko kuwekeza kwa majengo na vitu vingine. Sio kwamba hatujengi, tunajenga, lakini sisi tunaona tuwekeze ndani ya watu. Kuwekeza ndani ya watu sio jambo ambalo utaliona matokeo yake leo. Inahitaji uvumilivu, inahitaji gharama, unalipa pesa. Lakini nimekuwa nikiwatia moyo, hawa ni shahidi, kila siku nawaambia msiogope. Na hii tunaongelea chuo, makambi ya vijana wenye mwito ni mamilioni ya fedha yanatoka. Mfano kambi ya mwisho tuliokaa Karatu ya vijana wenye mwito, zaidi ya milioni 10 ilitolewa kwa ajili ya kuhakikisha vijana wetu tunawafundisha. Kwa hiyo sio kazi ndogo, hata mkitupigia makofi viongozi wenu, tumeamua kabisa kuwekeza kwa watu.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo tumekuwa na mahafali ya wanachuo wetu ambao walikuwa wanasoma masomo ya theolojia hapa katika chuo cha Meserani pamoja na kule Gongali. Mwaka jana tulikuwa na wanafunzi waliohitimu 28 na mwaka huu tumefanikiwa kuwa na wanafunzi 25, na tunashukuru Mungu sana kwamba asilimia kubwa ya wale wanafunzi walikuwa ni vijana na pia wengi wao ni wachungaji wanaochunga matawi. Tunashukuru kwamba wamefanya vizuri, na mwaka huu ni kama vile tuliongezea masomo, badala ya kusoma masomo kozi 24, mwaka huu wamesoma kozi 30 kwa mwaka. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwamba kwa kweli Mungu amewasaidia. Lakini pia ninachoshukuru sana, tofauti ya wanafunzi wa kwetu wa mwaka huu na mwaka jana, kwa mwaka huu ni kama vile wameonyesha nidhamu ya hali ya juu Kwa sababu waliofanyiwa masomo yale ya orientation wakaandaliwa namna ya kuwa na nidhamu katika shule. Kwa hiyo wamefanya vizuri, hata wakufunzi wao wanasema wanafunzi wetu wamekuwa na nidhamu nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Lakini kwa sababu ya kuongeza pia msimu ile badala ya kuwa wiki 8 kwa temu ikawa wiki 10 kwa temu, ilituingiza gharama kama jimbo. Kwa hiyo tuligharimia karibu shilingi milioni 12 ili kuwezesha vyuo kuweza kujirani kwa mwaka huu 2024. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu lengo la askofu alisema angetamani kwamba tuwekeze zaidi katika watu kuliko kuwekeza katika vitu. Na tunapoweka wanafunzi chuoni tunaamini kwamba tunawekeza kwenye watu, na inawezekana tusione matunda leo, lakini kesho tukaona matunda, na pia kwa ajili ya ufalme wa mbinguni hakuna hasara kuwekeza kwenye ufalme wa mbinguni. Lakini tunashukuru pia kwamba mwakani tunatazamia kupokea wanafunzi wengi zaidi. Inawezekana zaidi ya wanafunzi 30 au 40 watajiunga na vyuo vyetu vya Biblia mwaka kesho. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wanaotaka kujiunga. Masomo ni mazuri, tunatumia walimu wazuri, tunatumia walimu kutoka chuo chetu cha Biblia kule Sanjaranda, tunatumia walimu kutoka chuo cha Sayuni, lakini na wengine kutoka Kilimanjaro, lakini pia na wachungaji wetu ambao wameshahitimu vyuo vya Biblia tunawatumia kwa ajili ya kufundisha wanafunzi wetu. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanaandaliwa vizuri sana.
Sisi kama taasisi ama chuo cha Biblia Sanjaranda chini ya kanisa letu la FPCT tunalo jukumu kubwa ambalo tumeaminiwa na kanisa letu kuandaa watumishi wa Mungu, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao umeharibika pamoja na mafundisho mbalimbali potofu. Kwa tunawasaidia wetu ama watumishi wa Mungu ili waweze kuwa na uwezo wa kutafsiri maneno ya Mungu sawasawa, wakiangalia mazingira katika kutafsiri neno la Mungu. Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba wapeleke ujumbe ulio sahihi kulingana na matakwa ya kibibilia. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi. Lakini pia ninashukuru kwamba tumepata fursa hii ya kuweza kuwahitimisha wahitimu 25 hapa katika matawi yetu mawili ya Gongali na pamoja na Meserani. Imekuwa ni jambo la baraka sana, na ninaendelea kuwasihi wahitimu wa siku ya leo kwamba kule wanapokwenda waende wakafanye mambo ambayo yataakisi maarifa walioyapata katika chuo chetu, wakafanya yale maelekezo ambayo wamepewa. Tumewafundisha mambo mengi katika madarasa ambayo wamehudhuria. Wamejifunza kozi mbalimbali ambazo zimejikita katika eneo la kibibilia, imejikita katika eneo la kithiolojia, imejikita katika eneo la kihuduma, lakini tunataka wakayatumie maarifa haya na kuleta mabadiliko katika jamii yetu, wakilisaidia kanisa la Mungu, lakini la kuwasaidia wasioamini pia kuweza kumjua Yesu Kristo. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi. Lakini pia jambo lingine ambalo nataka kuwashauri ni kwamba elimu hii walioipata hapa ni mwanzo, ni chachu ndogo katika kazi ya majukumu kubwa walilonalo la kuweza kujiendeleza kimaarifa, kwa sababu wao wamefika katika ngazi ya chini ya cheti tu ambayo bado inawapasa kuendelea kujiimarisha, kupata maarifa zaidi, kwa sababu katika ulimwengu huu wa sasa watu wengi wanaendelea kujitafutia maarifa kwa namna mbalimbali. Wanajitafutia maarifa kwa njia ya mitandao ya kijamii, wanajitafutia maarifa kwa kusoma vitabu, wanajitafutia maarifa kwa kuhudhuria katika vyuo mbalimbali. Na kwa kuwa asilimia kubwa ya vijana sasa wanafaulu na kwenda vyuo vikuu, maana yake ni kwamba wanapata elimu ya hali ya juu sana katika vyuo vyetu vikuu. Kwa hivyo inatulazimu kama watumishi wa Mungu pia kuweza kujiendeleza kielimu na kuhakikisha tunakuwa na maarifa ambayo yanaweza kuwasaidia ama kuliweza kulisaidia kanisa. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi ambalo nataka niwasisitize wahitimu wa leo kwamba wahakikishe wanajiendeleza na wasirizike na kiwango cha elimu walichokipata, kwa sababu mwisho wa siku watajikuta uwezo wao ni mdogo na uwezo wa watu wanaoongoza ni wa kiwango cha juu sana.
Jina langu naitwa Elizabeth Msikula Maguru, ni mhitimu wa chuo cha Biblia Sanjaranda Gongali. Binafsi nimefurahi sana kwa ajili ya mahafali ya leo. Nimefurahi kweli, tumepokea vitu vingi. Binafsi nimejifunza vitu vingi vizuri, na kweli nitakwenda kuyatumia vizuri hayo yote ambayo nimefundishwa. Tumefundishwa kweli vitu vizuri vingi sana, vitu ambavyo tulikuwa hatuvielewi kabisa, na tulikuwa tunafanya kazi ya Mungu yani tofauti kabisa, yani tumevuruga sana, lakini baada ya mafundisho haya namshukuru Mungu kwamba tutaenda kufanya vizuri.
Kwa majina naitwa Nicholas Efata Nko, ni mhitimu wa chuo cha Sanjaranda Bible College tawi la Meserani katika stashahada ya Biblia na Theolojia. Ninamshukuru Mungu kipekee kwa nafasi hii ya kutupa kuweza kujifunza kwa mwaka huu mzima mahali hapa.
Na kiukweli tumepata mambo mengi na tumepata mwanga katika maeneo mbalimbali ambayo hapo awali hatukuwa tunajua vile ambavyo inatakiwa kufanya. Lakini kuanzia sasa kuna mabadiliko mengi katika nyanja hasa ya uwasilishaji wa neno la Mungu, namna ya ku ligao au namna ya yafafanua maandiko na namna ya kuyachambua na kujua mambo ya muktadha na vitu kama hivyo. Na kwa haya yote ambayo tumeyapata, tunaamini ya kwamba wale ambao tunawahudumia kule watakaa katika nafasi nzuri ya kumfahamu Yesu na kufahamu nini ambacho Yesu anataka katika maisha yao ili waweze kukiishi katika nyakati za sasa.